Na niagize kwamba kwa yeyote kati ya walalamikaji mwenye waraka wowote wa kimaandishi wa mkataba wowote wa asilimia zote hizo kufikia tarehe 30 mwezi huu iwe imefika kwa afisa mkazi wa madini wa mkoa. Huyu hapa, wale ambao mkumuona asimame muone, ili tuangalie ni mkataba upi ambao unawalinda ili mpate maslahi na haki ambayo tulisema tunakuja kutafuta kuhusiana na uwepo wa mgodi huu hapa katika mkoa wenu na wilaya hii ya Tarime. Eneo la pili, watu wanasema kuna watu ambao kijiji kiliwapa mikataba ili wachimbe mashimo wazalishe hiyo mali wapate na kijiji kipate, na wanadai fidia ya mashimo yaliyofukiwa. Na kwa sababu tumesikia kwa ushahidi wa walioongea, kuna watu ambao wamelipwa, hata kama wamelipwa awamu moja na haya malipo yalikuwa ya awamu. Kufikia mwisho wa mwezi, mara tunatoa mpaka tarehe 30, kila mtu ambaye ana madai ya kufidiwa shimo lake, na sasa hivi sitaki tena kuwapika mzigo wenye vitu wa vijiji, maana wamesema hawajakuta nyaraka. Kila mtu abebe msalaba wake, ndivyo Biblia inavyosema. Awasilishe madai ya shimo lake kwa afisa madini wetu. Madai yake yabainishe mambo kadhaa. Moja, aseme yeye mwenyewe, sisi tutajua namna ya kuja kuhakiki kwa kutumia nyaraka zingine ambazo zinaendelea kutafutwa. Lilikuwa na urefu gani? Ni mali gani ambayo imepotea baada ya shimo kuja kufikiwa? Alete hivyo vielelezo. Kwa sababu ninaposema tufidiwe mashimo, nataka kujua ni kitu gani kinafidiwa kwenye hilo shimo. Si ulishazalisha? Sasa shimo wewe ungeliacha wazi, si ungefukia tu madini yangeisha, lakini kwa sababu madini hayakuisha umeondolewa. Nataka kujua mnachotaka kufidiwa ni kitu gani. Kila mtu apeleke madai yake kwa vielelezo kwa afisa wetu. Kwa sababu tumejaribu kuuliza, nilipokuwa nakuja nitegemea ningeletewa vielelezo nijue kwamba huyu anadai milioni 100, huyu anadai milioni 20, na misingi ya madai yake ni kwa sababu shimo lake lilikuwa na urefu wa futi hizi na lilikuwa limefukiwa generator lake, limefukiwa sijui nini, na gharama imepigwa imeshushwa hiyo. Sioni kielelezo hata kimoja. Kwa hiyo hatuwezi kufikia mwafaka bila vielelezo. Maana yake tukisema tu hiyo huria ni kwa kuaminiana, ni zamani hiyo. Sisi vile jamii ya Wamasai bado tuna wazee hawawezi kudanganya. Akisema kama baba alivyosema ndio hivyo hivyo. Lakini kuna pia Wamasai leo wakisema hivyo mpaka nipate vielelezo. Bila vielelezo hatuwezi kufanyia kazi. Kwa hiyo hiyo ni agizo lingine ambalo ni lazima tulifuatie ili tujue kwa kutokea. La tatu, wote ambao mnadai kwa sababu na mashimo, nimesikia kwamba kuna mikataba ambayo mliandikiana na kijiji au vijiji. Kati ya vielelezo mtakavyoleta ni mkataba unaoonyesha kwamba wewe ulipewa mashimo mangapi na makubaliano yanasemaje, ili hicho kielelezo iwe ushahidi kwamba kweli wewe ni mwenye shimo. Maana kama huna kielelezo chochote tutashindwa kuendelea, kwa sababu hapa tayari tumeshakanyagana mpaka wanaletwa watoto ambao hawajazaliwa wakati mikataba ilipoandikwa. Kwa hiyo kwa ile imani, maana mimi najaribu kuwasaidia, maana ningeweza tu kumwambia rais, hawa watu ndugu zangu, watani zangu ni waongo, hiyo kesi ifungwe. Mimi sitaki kwenda hivyo kwa sababu hata mimi na hofu ya Mungu ndani yangu. Ninataka kuangalia kama kuna sehemu tunaweza tukanusuru haki ya mtu isipotee, apewe haki yake. Kwa hiyo vielelezo vyako tuone mkataba, na kama huna mkataba kama alivyosema, sijui kama ni shehe lakini ni mtu wa Mungu naye mwingine aliongea hapa, ilikuwa ni kwa kauli mali, itabidi ulete na ushahidi, mashahidi wa uhakika, kama walikuwa ni wale mameneja, kama ni viongozi wakati ule wakushuhudie, ndio iwe ni kielelezo kwamba tunamshuhudia kweli huyu alikuwa na shimo moja hapa na anashuhudia kwamba mali yake ambayo anadai fidia ni hii hapa, tupate hizo. Na ninataka kwa kila mtu kwa nafsi yake. Hatuendi tena kusumbua wenye viti wa vijiji. Hakuna mtu atazunguka kwenda kuzikusanya, utatafuta utaratibu. Isipofika kwa huyu mpaka tarehe 30 tutadili na zile ambazo zimekuja. Swala la nne, kwa wale waliolipwa, lete vielelezo ya ulichokwisha lipwa na ambacho kwa mkataba ule kwa wakati ule ule bado unadai ili malipo yako yakamilike. Wasilisha kwa afisa wetu.
Suala la tano, kwa kuwa vijiji ndivyo ambavyo vilikuja kuhamisha haki yao ya madini kwa mwekezaji mkubwa wa wakati ule ambaye sasa hivi ni Barrick, tunaomba mkataba wa kila kijiji kama bado haujafika kwa RMO wetu, mkataba huo upelekwe pale tuweze kuona makubaliano yaliyofanyika, ili tujue mkataba huo unatusaidiaje ili wenye haki wapate haki zao. Tunapenda iambatane na malipo ambayo walipewa, tujue kila kijiji walilipa shilingi ngapi na ni kwa ajili ya nini. Kama ni fidia ya juu ya ardhi, hiyo bila shaka ni mali ya kijiji. Kama ni fidia ya shimo yuko humo, tunajua hiyo haki ilikuwa ni ya mwenye shimo ambalo imebidi aondoke kwa sababu kijiji kimehamisha haki madini kwenda kwa mwekezaji mwingine. Suala la sita na la mwisho kwenye orodha ya muhtasari wa mambo ambayo nimesema, ni kwa Barrick sasa ambao ndio wako na ninyi, mtuandalie nyaraka zote za mikataba yote ambayo mmerithi kwa wale mliowapokea kuhusiana na mashimo haya, kuhusiana na leseni hizo ambazo zimehamishiwa kwenu, ili tuone pia kupitia mikataba hiyo mlimfidia nani na mlilipia kitu gani, ili tukipata hizo nyaraka zote, nikiomba tena kibali kwamba hili swala sijaweza kulifunga kwa sababu nimeona kuna watu watapoteza haki na kuna waongo wanataka kuwakosesha wengine haki, tuweze kurudi kutathmini, lakini sitarudi hapa, zitaletwa wizarani, tutazifanyia.